Commenced the construction of an additional 200 new model early childhood development education centers, increasing the total number of nursery schools built in the last 3 years to 512. Kiambu Governor Kimani Wamatangi, while speaking during a commissioning ceremony in Kiambu town, said the projects are part of the third phase of a program to overhaul all the 524 centers will be completed by February next year. Now, besides the infrastructure, the county has in the past year been offering a comprehensive feeding program where children receive a cup of uji every day and 3 boiled eggs per week, while on Thursdays each learner gets a packet of milk and a maziwa freshi na Wamatangi.
Huku now we are comfortable, tunasomesha vizuri, tunamshukuru sana our governor vile alitufikiria, akatuinua, akatuleta huku, akatujengea. Juu ya yote tunakuwa na feeding program ya watoto. Wanakunywa maziwa every Thursday, wanakula mayai Mondays and Fridays, wanakunywa uji every day ambayo inawasaidia sana especially kwa attendance ya shule.
Also tumefanya spreading ya hizo ECD learning centers as evenly and as adequately as possible per ward in the county. Hakuna ward hata moja wanaweza kusema ya kwamba sisi tuko na shule na hatujapata ECD learning centers. By the close of this year, hakuna ECD learning center ambaye haitakuwa na solar system yake ya kumulika. We are going to solarize all our ECD learning centers such that mwalimu, wakati unaangalia homework ya watoto wako na nini, ukichelewa jioni uko na stima huko ndani. Kama ni wakati mnafanya ile vitu mnafanya around the ECD learning centers, we have a well lit compound.